E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu bado ameendelea kuposti hapa video mbalimbali ambazo zinaonyesha kabisa kuwa Zuchu bwana ujauzito ule umebadilisha kwelikweli sura yake. Unaweza kuona hapo Zuchu alivyokuwa mnene, mashavu, pua na nini, na hivi vyote vinaonyesha kabisa kuwa Zuchu bwana ni mjamzito. Unaona bwana, sura yake ni kama imeumuka fulani hivi, lakini pia nguo zake hizo kama ambavyo unaziona tumbo linaonekana kabisa hapo kuwa ni mjamzito. Kwa hivyo hii haina mjadala tena. Nadhani kwa wale ambao mlikuwa hamwamini kuwa Zuchu ni mjamzito, kwa hizi video ambazo Zuchu bwana anaziposti kwa muda huu zinaonyesha kabisa kuwa ni mjamzito. Unaona bwana, zinaonyesha kabisa kuwa ni mjamzito. So hapa anasema mimba imekupendeza sana, mtoto wa kike huyo atakuja. Mimba imekupendeza sana, mtoto wa kike huyo atakuja. Huyu akaja akasema yani kavimba balaa. Yani kavimba balaa. Kwa sababu kwamba sasa hapa ndo nimeona. Sasa hapa ndo nimeona. Huyu anasema kwamba yes, imeonekana kabisa na hiyo pua sasa ndo usiseme. Huyu anasema kwamba hata mimi. Huyu anasema kwamba kachoka maskini, pumzi ya kuongea hamna kabisa. Huyu akaja akasema na kweli sijui kwa nini pumzi huwa inakata. By the way, Zuchu anapumwe. Kwa hivyo nadhani ndio maana inapelekea hiyo design kama kuonekana kuwa kama pumzi fulani, kama pumzi inakuwa inakata fulani hivi. Sasa kwamba yani wimbo bwana, kula ushibe alafu upapase tumbo kama unasikia ambuli shikiki. Yani huu wimbo kula ushibe alafu upapase tumbo kama unasikia ambuli shikiki. Ana maana gani? Yakata akasema unapendwa sana mama. Huyu anasema I'm so happy for you Zuchu. Huyu anasema my favorite. Kwa sababu kwamba pua imefungwa fungwa ili tusione ilivyovimba, ila watu wazima tunaelewa. Hongera sana tena sana. So huyu hapa anasema pua imefungwa fungwa ili tusione eti ilivyovimba, ila watu wazima ndio hivyo wameshaelewa. Huyu akasema kwamba yani mpaka useme. Huyu akasema kwamba good, nilivyoona raha sasa kumuona kijacho utafikiri nilimpoteza kijacho wangu. Nilivyoona sasa, nilivyoona raha kumuona kijacho utafikiri nilimpoteza kijacho wangu. Huyu akasema kwamba aye, kaeka emoji hapa ya moto. Huyu akaja akasema kwamba nimeona kitumbo jamani. Huyu anasema hata mimi pia. Kwa sababu kwamba jamani, hata hivyo umejitahidi, wengine hata kuongea tunajioneaga shida. So huyu hapa anasema Zuchu bwana akajitahidi, wengine hata kuongea tu inakuwaga ni shida. Huyu akasema kwamba wengine mimate na jaa mdomoni. Huyu akasema kwamba mimi napenda, napendaga, napindaga hadi miguu. Miguu inapinda au inavimba. Huyu akaja akasema kwamba msimchoshe jamani Zuchu wetu tafadhali. Huyu akaja akasema kwamba ana kauvivu cha mimba kabisa. Hongera sana mami. Huyu akaja akasema Zuchu umeua mama kijacho. Huyu akasema kwamba kamwimbia mwanae tumboni afurahie. Huyu akasema kwamba hapa imeonekana 100%. Mimba ishakuwa kubwa hiyo. Mimba imekupendeza sana. Ngoma nzuri sana kwa watoto wenye kukataa kulala, kula chakula. Anasema uweke tu huu wimbo. Ukimpa mtoto chakula atazubaa. Kazi yake itakuwa kupanua mdomo tu ukimpa chakula. Huyu akaja akasema kama unahitaji mwenza sahihi basi karibu DM. Huyu akasema kwamba mashallah, hongera sana Zuchu. Zuchu bwana na mimba, maana sio kwa pua hiyo na hilo tumbo. Sasa kwamba kameramani ameona akishusha kidogo chini atakosa ajira. Huyu akaja akasema ila Zuchu bwana na kwamba nakuchamba mwe. Huyu akasema kwamba goodbye mimba ile, kwa sababu kwamba ila mimba alafu kachoka maskini. Kwa sababu kwamba mashallah kanenepa. Huyu akasema kwamba anavohema sasa, du mimba haiongopi aisee. Huyu akaja akasema kwamba hamna wimbo hapo, kelele tu. Kwa sababu kwamba uzuri wa mimba hatufiche vipi, alifichiki bwana. Huyu akaja akasema kuwa kameramani ameamua kuzoom, amsiulize tena maswali. Huyu anasema hatari kweli kweli, kitumbo ndi, kwa sababu kwamba wenye mimba yao Mungu akusaidie ujifungue salama. Huyu akaja akasema pia nimeiona jamani.
Huyu anasema mimba kubwa kweli kweli, kwa sababu kwamba sauti ya mimba kabisa hiyo, kwa sababu kwamba sasa hapo kamasi unajisafishaje? Sasa hapo kamasi unajisafishaje? Kutokana na hizo pua hizo pini ambazo ziko kwenye pua. Huyu akaja akasema kuwa nasema we dada au kaka ambaye ungependa kupata mwenza serious wa ndoa, anasema karibu DM. Huyu hapa anasema very good. Huyu akaja akasema mbona bai imekaa kichovu sana, yani hata kuongea umejikaza sana. Huyu akaja akasema kitovu kimetokeza. Huyu akasema kwamba mimba hiyo, mimba hiyo. Huyu akasema kwamba congratulations my star. Huyu hapa anasema very what. Huyu akaja akasema kuwa umetuzoea sana Zuhura. Huyu akasema kwamba huu sasa uchizi. Huyu akasema kwamba kavaa yeye ina sisimka pua yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo sasa nimeona mtumbo. Huyu akaja akasema ila watu. Huyu akasema kwamba umeitesa sana pua yangu hapa nilipo. Umeitesa sana pua yangu hapa nilipo. Huyu akaja akasema hapo sasa kamasi unajitoaje Zuchu? Watu wanaulizana kuhusu pua ya Zuchu hiyo alivyojaza hivyo vipini na nini. Unajua zile alivyojaza hivyo vipini na nini do. So huyu hapa anasema eti Zuchu kavaa ye ndo kajifunika hizo pua, lakini pua yake ndo inayoumia. Yani ni kama ana imagine kwamba do sasa hapo vipi na kuwaje. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwenye comment section baada ya kuwa bwana Zuchu ameweza kupostiwa hapa. Mimba inaonekana kabisa tena kubwa kweli kweli. Tena kubwa kweli kweli, kila kitu kinajieleza.